Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, ni siku ya mwisho kumaliza mwezi Septemba kwa mwaka huu. Wananchi watakwenda kumaliza vipi mwezi? Lakini kubwa, sisi kama Watanzania kwa ujumla tunaombea kuhakikisha kwamba wanaingia katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Leo ni siku ya Aziz Ki, Aziz Stefano Ki, Ki Day. Niko na Frank Yanga, rafiki yangu wa kweli kweli. Kama kawaida, kinjunga kipo kwenye mwili wake na kama ambavyo unaona, sijajua kama naye amepaka, sijajua kama alichosema. Hujapaka?
Mimi sijapaka. Ila kinjunga nimevaa kinjunga.
Kinjunga umevaa.
Tena kinjunga changu kipya kabisa.
Kipya?
Kipya kabisa, kipya kabisa.
Thamani yake shilingi ngapi hiki?
Hichi bana, kuna mwanangu mmoja. Huyu ni rafiki yangu mkubwa sana. Japo wewe ni shabiki wa Simba lakini ni mwanangu mkubwa sana.
Ni shabiki wa Simba, mshikaji wangu.
Hiyo anaviuza hivi sana. Sijajua kwa sababu ya hii Kidei mimi sijajua. Anaitwa Bosi Kalewa.
Bosi Kalewa.
Bosi Kalewa. Kwa hivi vitu bana, ukitaka kuvipata vingi, t-shirt, vinjunga kama hivi, nenda kwa Bosi Kalewa. Yuko Tabata, yuko Ubungo pale, yuko kwenye bango la mzee wa upako. Yaani kazagaa kila sehemu Bosi Kalewa.
Bosi Kalewa. Bana Frank, mapema sana full house. Wananchi mmejaza uwanja. Unadhani hii ni kutokana na performance au wananchi ile kiu ya kuiona makundi?
Kwanza hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama na wewe mwandishi wa habari unafahamu kwamba Yanga wanakwenda kupiga full house.
Na mimi najivunia pia.
Maana yake ni nini? Hili jambo walikuja kuiwepesi. Maana yake kwamba watu walikaa wakatengeneza timu yao. Tulivumilia, kuna kitu kinaitwa mateso sasa basi. Kuna mambo yalifanyika kipindi cha miaka mitatu minne, kiukweli hayakuwa sio fair kwenye klabu yetu. Lakini watu wakaja, watu viongozi wapya. Kiongozi mpya maana yake ni kijana. Msemaji mpya maana yake ni kijana. Mashabiki wapya maana yake ni kijana. Mimi ni mzee unavyoniona hapa, mimi ni kijana.
Wewe kijana.
Maana yake kwamba ukienda kujumlisha hiyo pattern unakwenda kupata full house. Wasemaji wetu wanafanya jambo kubwa sana. Hali Shabani Kamwe, Priva, yupo mdogo wangu Abduli. Yani ni watu ambao kiukweli ukitaka kwa sasa hivi ukitaka kugugo mafanikio ya Yanga huwezi kushindwa kuwataja hawa watu.
Timu nzima yani ya idara ya habari
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba leo msemaji Ali Shabani Kamwe anatoka hapa kwa neno hili moja. Jamani wana Yanga timu yetu si mnaipenda ndio. Tukaijaze Rwanda. Hebu angalia Rwanda ilijaa haikujaa.
Imejaa.
Nimeshangaa mpaka nakutana na rais ya Paul Kagame wa Rwanda. Ananiambia hii ni nini?
Umekutana naye?
Nimekutana na simu yake. Hii ni nini? Nikamwambia bwana, hao ni wananchi ambao wameamua kufanya jambo lao. Ukitaka kuamini hilo, amini leo tena Chamazi tunakwenda kuifunika Chamazi. Ikifika saa 9, saa 9:30 Chamazi tunakwenda kuifanya full house. Maana yake ni nini? Inakufanya wewe ambaye ulikuwa una tiketi yako labda kama ulikuwa hujawahi kuingia ubaki nje. Inakufanya kwamba wewe uiamini klabu ya Yanga ni klabu kubwa hapa Tanzania. Inakufanya uamini kwamba klabu ya Yanga ni klabu ya kwanza tangia miaka 30 ndio klabu ya kwanza kucheza fainali ya mashindano ya CAF. Inakufanya uamini klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza miaka 25 iliyopita inakwenda kuingia hatua ya makundi. Maanake hivyo vitu shehe wangu havikuja hivi hivi, maanake vilitengenezwa.
Haviwezi kuja hivi hivi, lazima viko sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hata mtazamaji wa PMTV, PMTV lazima hili jambo alifahamu kwamba Yanga ni kitu cha aina gani.
PMTV.
Yanga ni jambo la aina gani? Yanga ni taasisi ya aina gani? Leo tunakwenda kuweka rekodi, na rekodi hii hatuwawekei wa Tanzania tu. Rekodi hii tunawekea hata vilabu vya huko nje vifahamu Yanga ni nini. Na ndio maana sisi tulikuwa tunataka tu Google haya mafanikio yetu, hii profile yetu, kwa nini walikuwa wameificha?
Waseme.
Waseme walikuwa wameificha wapi? Jambo la kwanza utatuambia ulificha wapi. Jambo la pili utatuambia ukubwa wetu umeuweka wapi? Kwa sababu kuna katimu kadogo kadogo hapa kalijifanya kana kuwa mara kakitaka kukua, lakini kanatumia njia mbadala. Kakitaka kukua kanatumia njia mbadala. Mara utasikia mara South Africa kachoma moto uwanjani, mara umesikia uwanja wa Taifa sijui kuna paka kafukiwa.
Na jamaa wanasema kwamba hawafanyi sherehe kuingia makundi.
Huwezi kufanya sherehe wewe ushazoea kwa Mkapa atoki mtu. Leo utakuja kufanya sherehe Chamazi. Leo mashabiki ambao wana hofu sana na uwanja wa Chamazi ni mashabiki wa Simba. Sisi tunajua mechi sehemu hiyo hawajiamini kabisa na uwanja wa aina yoyote.
Wao hawajiamini na uwanja huu.
Wao wanaamini uwanja ni mmoja tu, uwanja ni uwanja wa Taifa. Lakini sisi hapana. Sisi tunamfunga Morocco, tunamfunga Misri, tunamfunga Msudani, tunamfunga Algeria, tunamfunga mtu yoyote.
Yoyote.
Maana yake kwamba nini? Mpira unachezwa hadharani.
Ukiandaa timu yako utahofu. Leo umemsikia kocha wetu akisema kwamba siogopi Real Madrid, siogopi Barcelona, siogopi sijui Manchester, maana yake na timu ya kucheza. Wewe una muda zile haya katikati, una Aziz Ki funguo, una Pacome. Baba, una mtu mmoja Maxi Singeli. Eh bana, nakwambiaje?
Hujamtaja huyo.
Hakuna timu itakayo, yani ili uishindane na Yanga.
Kwa hiyo amna msimu huu unaiona wapi kimataifa Yanga?
Wewe asante. Swali lako ni zuri sana. Na hili swali utaenda kuchukua soda pale unywe.
Pale. Sawa.
Kwa kibanda pale utakunywa soda.
Tukitoka tunaenda pale.
Kanywa soda pale. Eh bana, Yanga anakwenda kuiona tena fainali.
Finali.
Sababu gani? Faida ya fainali nimeiona. Mimi nimemfunga bingwa pale mwenye kombe lake, kombe la shirikisho nimempiga nyumbani pale pale kwake akala kidude na mpira mkubwa ukapigiwa.
Na raha yake unaijua. Pale pale. Kanuni tu.
Leo tumeenda kucheza fainali ya, ilikuwa ni fainali ya kombe ya nani, ya ngao ya ngao ya ngao ya hisani. Unakumbuka kitu gani kilitokea Tanga pale? Simba alichokifanya, kakamata vitu vyake, kazuia, kakamata vitu vyake, kazuia mpaka mwisho.
0-0. Katulia. Kafanyaje? Katulia. Kwa alikuwa anafanya hivyo mnyama.
Mpaka mwisho mechi imeisha.
Frank kweli?
Twende Namungo, kakamata vitu vyake, kakamata vitu vyake, Namungo kakamata vitu vyake, mwishoni mwishoni.
Namungo huyo. Katulia kimya.
Kwa hiyo hili Yanga hii ushindane nayo, inabidi wewe uzuie mpaka dakika 90.
Kajisahau.
Je, unazuia Yanga hii unaweza kuzuia dakika 90? Unakutana na ladha mbalimbali. Ladha ya Burkina Faso, ladha ya Congo, ladha ya Zanzibar Finest, ladha ya Kitanzania hapa. Brother, asikwambie mtu. Kwa hiyo wewe unapotoka hapa, mtazamaji wa PMTV hatawaambia watu wote kwamba hii Yanga ni timu ya aina gani.
Panga kundi lako kwanza Frank, kama hujamaliza. Panga kundi lako sasa ndio umeingia makundi.
Mimi bwana nikwambie siwezi kupanga kundi. Maana yake ni nini? Yeyote mimi naye kutana naye mbele, simpangilii nitampa adhabu gani. Nitakupa adhabu kutokana na ugonjwa unaoumwa. Ukiumwa homa ya kuanguka anguka kama wenzetu Simba, nakupa dawa ambayo unaistahili. Ukija na Elmerek leo haumwi chochote.
Kwa Elmeleki leo anaumwa nini?
Haumwi chochote. Sana sana ni kumwambia tu Elmerek, tukiwa Rwanda umenifunga goli hizi mbili. Leo niko Chamanzi nasawazisha zile goli mbili, nitafute mimi ushindi sasa.
Kwa kumbe zile za kwao sio za wewe mmeziacha huko huko.
Zile za kwao sio za kwetu. Zile zile za kwao tunatafuta sasa mbili za kusawazisha na tutafute ushindi hapo.
Bana Frank, shukrani sana.
Asante sana.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.